Leo hatukai katika vigoda bali tunaketi katika majamvi. Tuko na maisha halisi yanayomhusu mwanasoka aitwaye Nadir Haroub Cannavaro, ambaye ni malaika katika sura ya binadamu, ila alikuwa na kosa moja tu. Nilimwona Nadir Haroub kule Yaounde, Kameruni, ardhi ya Pobia, usiku ule akiwa na jezi ya Taifa Stars. Alicheza kwa kiwango cha juu sana mno. Sura ilikuwa ya Nadri wa Zanzibar, lakini miguu ilikuwa ni ya Paolo Maldini wa AC Milan 2004. Samuel Eto'o hakusadikika kama ni Mtanzania anayecheza ligi kuu ya nyumbani. Alijua labda anatokea Serie A au anatokea Ligue 1. Baada ya mechi hakuomba tu kubadilishana naye jezi, alimpa heshima ya dhati. Nakumbuka mwaka 2006 Maputo Stars walitoka sare licha ya kuteswa sana. Nadri hakucheza, na alipoulizwa kuhusu nafasi yake alisema kwa utulivu, waliocheza wamenizidi uzoefu, lakini nafasi yangu ipo tu, tuombe Mungu. Hayo ndiyo maneno ya hekima yaliyomtoka kinywani. Mwaka 2014 Young Africa Sports Club walifungwa mabao 3-1 na Azam FC. Wachezaji walitaka kumpiga refa Israel Nkongo. Ni Nadri alisimama kwanza kumtetea. Ule ndio ulikuwa uongozi halisi. Hata Emmanuel Okwi alipoulizwa beki mgumu zaidi kuwahi kutana naye, alijibu bila kusita, Nadri Haroub, Nadir Haroub Cannavaro. Na siku ya kumuaga Morogoro hakutazamwa kama beki tu, bali shujaa wa wananchi. Miaka 16, mataji 15 na moyo wa kujitolea. Nadri hakuwa tu mchezaji, alikuwa nembo ya nidhamu, uongozi na uzalendo. Unamkumbuka Nadir Cannavaro kwa lipi katika soka la Tanzania? Tafadhali usikose kuungana nasi katika makala na maisha halisi yanayohusu wachezaji mbalimbali kupitia chaneli yetu nzuri ya MJ Media Group. Hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili waweze kufahamu taarifa mbalimbali zinazohusu mambo ya soka.